Red Prophet, Red Prophet.
Introduce us to your friends.
Dancer, stroke bodyguard, stroke comedian.
Stroke comedian.
Na umemwita ati Red Prophet.
Red Prophet.
Wanasema ati ni walejo. Anaongea ama anamai mtu?
Huyu aongeangi mengi, aongeangi mengi.
Aongeangi.
Yeah.
Well, karibu sana 10 over 10.
Nashukuru.
First of all, maze, jam zako, they are very, I call them infectious.
Yeah.
They are very upbeat. And in fact, kwa majina, however,
But however, watu wanasema unaonea boy child.
ndo nilikuwa naendea hapo. I was going there.
That's where you're heading?
That's what I was going to say.
Okay, got there before you.
Check it, mimi niko na tu kitu moja ya kusema.
Sorry.
Ehe.
Nyi maboy child mko na Nyakundi, si ndio? Mademu ako na Pizo Dizo, women rep.
Nyakundi alitolewa Twitter. So sijui siku hizi tuko na nani. But ni sawa. So are the songs vile unaongelea boy child, is it from personal experience? Kuna ile kama vile Nyashinski alitoa ngoma tukasema mwenye alimkosea. Tafadhali hata wewe kuna mtu alikukosea.
Okay, mi ukisikia ngoma zangu ni true story. Mi ni msee mwenye naishi mtaani. Ehe. So ni kitu yenye naimba unapata enyewe ni experience. Unapata kitu yenye mi naimba ni kitu yenye nimepitia. Unapata kaa Charlie Stingy, nilikuwa na Charlie Stingy. Anakupeleka dunda, akikupeleka dunda na kubaya kasoda kadogo. Na akikubaya yako kasoda, anakuita saa yote dance floor ndio usikunywe hiyo soda. Ndio usimalize hiyo soda, unaona? Unapata ukiacha katenje kako hapo, maybe umeenda kwa duka umemwacha hapo na tenje na uko na credo ya chuani, unapata amejisambazia yote. Hizo ni tabia gani bana? Nikasema hii haikui. Haikui bana. Haileti shangwe.
I know, I'm so curious about that relationship.
Magalde
How long were you with that guy? Huyo Charlie Stingy.
Tulikuwa na yeye tuseme kitu, tumekaa kaa naye like 3 months, 4 months, 5 months, nikajua huyu msee ni mstingy. Na mpaka maisha ikamshinda karudi ocha by the way. Juu kila kitu ni kunini.
Ah.
return to sender, akarudi home.
Hataki kuspend, amerudi kulima ocha.
Basi in that case kuna mtu sahi mwenye sasa si mstingy, ako tu sawa. Kuna mtu ako na Pizo Dizo, yani ehe.
Of course, of course, of course.
Ni huyu
Don't say.
ama si huyu?
Zi, kuna tu mtu.
Oh, kuna tu mtu. Alright, na pia since umesema unaimba juu ya true stories, tuambie basi sister ya Jose.
Yeah.
Huyu hii ni what is the story behind it?
Okay. Sister Jose unapata tena ni story tu ya mtaani, unapata ni kibuda kingine kina umama. Hey. Ukiingia saa 4 usiku kwa nyumba, ametoka wapi? Ametoboa mpaka tundu. Si mnajua maisha ya mtaani. Ametoboa tundu kwa nyumba yako, anachungulia huyu msee. Anachungulia huyu msee anafanya nini hapo ndani. Ukipika anajua na kesho atabaki akikudiscuss. Sasa ndio nikasema juu anaitwa Jose, wacha nimpatie jina kwetu Sister Jose. Akwetu msister sasa.
So ni ule chali mwenye ikifika Mother's Day hata yeye ana celebrate juu ya umama.
Pia yeye ana celebrate, anatujoin juu ya umama. Sasa siku hizi hatusemi ati huyu boy ana umama, tunasema tu hey, na wewe ni Sister Jose na una usista ujose.
Hey! Sister Jose.
I am so scared. If I was a boy child, I'd be so scared to approach her. Like, how do you approach her? Na unajua natoa ngoma juu yako next week.
Ukileta noma next week uko hapo hivyo.
Kabisa.
Sister ya Willis.
Women rep.
Tawili.
Sister Willis. All right. So ukiwa pale social media wase wanaweza kupata vipi mazee?
Kwa Instagram wase wanaweza nipata pizo.dizo, usiweke double Z ka Octopizzo, mimi ni Pizo Dizo, weke tu pizo.dizo.
Dizo.
Kwa Facebook ni Pizo Dizo, usiweke bado double Z. Na kwa Twitter @dizopizo.
Single CC.
Na wase waingie kwa nini? Kwa YouTube, wasubscribe kwa channel yangu na waone vituko za Sister Jose.
Yeah. Sister Jose.
Kabisa.
So saizi mazee tunataka utuperform your track, but I must say I love your energy.
Kabisa. Yeah.
I love that you're real in your songs and we wish you nothing but the best.
Kabisa.
Anytime you have a track, mazee urudi hapa hivi. Joe to baby!
Yeah.
Make some noise for Pizo Dizo!
Yeah. DJ ka uko ready.